Lakini tutasema wazi kwamba sisi tutakaa na subira anayevuta kheri, lakini subira huyu anayetupa wao, anayevuta bangi, huyu hatukubaliani naye kabisa, hatukubaliani naye, na tutaona tunakokwenda. Sisi ACT Wazalendo tumefanya kila juhudi, tumefanya kila subira ya kuhakikisha tunakwenda nchi hii kwa mujibu wa utaratibu, tunakwenda kwa mujibu wa sheria za nchi, katiba ya nchi. Sasa kama kuna mtu anafikiria kwamba bado tunaweza tukenda kwa mabavu, yamepitwa na wakati wake. Tunavyoamini sisi, maono yetu sisi ACT Wazalendo ni kwamba Wazanzibari wote ni wamoja, ni kitu kimoja, wana haki sawa sawa. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Na msingi wa Zanzibar ni mchanganyiko wa watu. Katika vitabu vyetu sisi vya sheria vya Zanzibar tulianza kuweka kumbukumbu za kesi toka mwaka 1868, sio 1968, 1868. Mtakisia mnaojua hesabu ni miaka mingapi iliyopita. Na kesi ya mwanzo iliyopelekwa kwenye mahakama hizo ya mama mmoja wa Kiswahili aliokwenda kudai haki za watoto wake aliowapata na bwana mmoja wa Kihindi. Maana yake ni nini? Zanzibar msingi wake ni mchanganyiko wa watu mbalimbali. Huwezi kuwabagua kwa rangi, huwezi kuwabagua kwa asili yao. Kwa hivyo ni lazima tujenge Zanzibar moja, kwamba tutajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa hivyo tunasema kwamba Zanzibar lazima tufike pahala kama tunataka kutimiza maono yetu na matakwa ya watu wetu, ni lazima kuwe na mamlaka ya kuendesha mambo yetu. Sasa ni nini umuhimu wake? Tutakuja kuifafanua katika hii mikutano 12.